Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekemea vitendo vya baadhi ya wakuu wa idara katika sekta ya maji kugoma kutoa ushirikiano kwa wakaguzi wa ndani wanapotembelea ofisi zao kwa ajili ya ukaguzi wa mahesabu katika ofisi hizo. Aweso ametoa onyo hilo leo katika kikao kazi cha kuwajengea uwezo wakaguzi wa ndani wa Wizara ya Maji juu ya uwezo wa kuandaa taarifa za hesabu kwa viwango vya kimataifa, huku akisisitiza wafanyakazi wa sekta hiyo kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuiendeleza sekta ya maji nchini.
Na afya na mafanikio ya taasisi. Taasisi kwa maana kiongozi mkuu, ili aweze kufanikiwa lazima eneo la ukaguzi liwe vizuri sana. Eneo la ukaguzi lisipokuwa vizuri, taasisi yako haitakuwa vizuri, tusijidanganye. Wasitengeneze mazingira ya vikwazo ili mkaguzi wa ndani akashindwa kufanya kazi yake, haiwezekani. Na hilo hatuwezi kukubaliana. Kwa hiyo wakaguzi wafanye kazi na wakuu wa maana ya taasisi na hizi zote ziwape ushirikiano na kuwatengenezea mazingira rafiki juu ya ufanyaji kazi wao. Hiyo ndio afya ya taasisi. Tunapozungumza mkaguzi wa ndani, maana yake ni jicho la kumulika, na ndio msaada wa taasisi yako isifanye vibaya. Kwa hiyo lazima wape ushirikiano, lakini na nyinyi msisahau kwamba tunapozungumzia mtu wa mkaguzi, naye ana wajibu wake. Kwa hiyo wewe ndio jicho la wizara. Ninaomba ushirikiano na ninaomba msaada. Kuona mkaguzi wa nje anakuja kuikagua taasisi, anaona mapungufu, alafu wewe mkaguzi ambaye upo katika taasisi huoni yale mapungufu, ni aibu. Umeelewa vizuri? Ukitaka kusafisha ua wa mwenzako, kwanza unaanza kusafisha wako vizuri, si ndio? Niwaombe sana, nimezungumza hapa vizuri sana, mkaguzi ni jicho. Sasa jicho ambalo katika wizara yetu ya maji, kwa maana wakaguzi wangu, basi majicho yenu yasiwe chongo.
Kwa niaba tu ya wakuu wa taasisi wenzangu, wakuu wa mamlaka, niseme kwamba tunatambua umuhimu wa kitengo cha ukaguzi wa ndani, na bahati nzuri hata washiriki wanaotoka kwenye mamlaka yetu MWAUWASA pale wako hapa, wanaelewa namna ambavyo tumekuwa tukiwapa nafasi na fursa ya kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Na ninaposema rafiki, nina maana kwamba hawa ndio jicho letu ndani ya taasisi zetu, kwamba kabla ya kuonwa kule nje na wale wakaguzi wengine wa nje, hawa ndio ambao wana jukumu la kuweka mambo vizuri ndani ya mamlaka zetu na taasisi zetu.
Kwa niaba ya wakaguzi wote tumechukua yote uliosema kwamba tutaenda kuwa jicho kwa mamlaka zetu, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunagundua kabla jicho la nje halijaja ili kuweza kuisaidia management. Kama ulivyosema kwamba sisi tukianza kuona mapema kabla ya wenzetu hawajaja itakuwa ni jambo zuri. Anapokuja mtu wa nje kuja kuona kabla sisi hatujaona, kweli ni aibu kwetu. Tumelichukua na tutalifanyia kazi.
Kutoka jijini Mwanza ni mimi Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.